Zungumza na wanayanga wa pale Unguja ambao watakuja kutupokea. Baada ya pale, majira ya saa 10:30 jioni timu itaondoka sasa Unguja kuelekea Pemba kwa njia ya ndege, na tutaondoka makundi mawili. Tuna kundi la kwanza tutangulia na kundi la pili itafuatia. Tunaondoka wote kwa njia ya ndege. Tunaondoka hapa na msafara wa watu 50 kutoka Dar es Salaam kuelekea Pemba, na msafara huo utakuwa na wachezaji 25, wachezaji 25. Na hapa nipaweke sawa, kwa sababu nimekuwa nikipokea message, nimeona kwenye idara mbalimbali kwenye magrupu ya Yanga, lakini pia tumepata simu nyingi kutoka visiwani Unguja na Pemba. Bana, sasa ametuletea kikosi cha watoto sio nataka tupate burudani ile ya Yanga yenyewe. Niwahakikishie mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga, kikosi kinachosafiri kesho kuelekea Pemba kwa ajili ya michuano ya Muungano ni kikosi kamili cha Yanga Afrika, na kuonyesha kwamba tumedhamiria kupeleka kikosi kamili. Mchezaji wetu Pacome Zouzoua ambaye alikuwa na majeraha ambayo alimweka nje kwa siku 10, kesho na yeye yupo kwenye safari. Maana yake kama siku hazijatimia ataponea huko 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 Pemba. Wako wachezaji ambao kwa sababu mbalimbali ikiwemo majeraha, na nyinyi mnafahamu kama kina Aucho, hao hatutakuwa nao, lakini wale wote ambao mnawajua kwenye kikosi cha Yanga Afrika kesho wataondoka hapa pamoja na msafara huo kuelekea Pemba. Kwa niwaambie wanayanga wa Unguja, wanayanga wa Pemba, inakuja Yanga kamili, booster yote ya Yanga Afrika itakuwa hapa kwa ajili ya kombe la Muungano. Na Yanga tukifika mahala automatic mahala hapo panachangamka, kwa sababu Yanga tunaga shughuli ya kawaida kawaida. Nimesikia baadhi ya timu zimekuwa zikilalamikia Zanzibar kwamba sio kwao, wanateseka na kisiwa cha Zanzibar. Sasa tuwaambie kwa kauli moja yenye nguvu, wenye Zanzibar yetu tunakuja. Wenye Zanzibar yetu
Tunakwenda.
Tena tuiweke hivyo, wenye Zanzibar hiyo imekaa vizuri, ndio hata ne kaiweke vizuri, wenye Zanzibar twaja. Hatutaki maneno maneno, sisi pale ni kwetu, uwanja wowote popote, Zanzibar ni nyumbani kwa Yanga, tutatwanga. Mtu kama goli hujui goli hili unaweka huku, usisingizie Zanzibar. Ni shida zako wewe na kocha wako, wewe na kocha wako. Kama goli upana ule ukaweka nje, sio shida ya kisiwa wala sio shida ya uwanja, ni wewe na kocha wako. Rudini mazoezini mkafundishane kufunga. Tunakwenda kamili kufunga, na ikiwezekana watupunguzie magoli, baki hivi, isiyo kubwa, mpaka goli hivi tuweze kufunga. Hatuna shida sisi Yanga. Wenye Zanzibar yetu kesho inshallah, wenye Zanzibar yetu tunakwenda wenye Zanzibar yetu.
Zanzibar twaje.
Kama mna t-shirt tengenezeni. Zanzibar yetu twaje.
Twaje.
Tunakwenda Sitaki kusikia visingizio vya mtu yote.
Tusie kesho.
Na tuwashukuru timu zote ambazo zimethibitisha kushiriki kutokea bara na kule visiwani. Lakini tuwaambie mashindano haya ya timu nane na bingwa ni mmoja, na huyo bingwa ni Yanga. Kushiriki sio shida, shida ni kuchukua kombe Yanga atakuwa amekuja na yeye. Kwa hiyo tunakwenda Pemba kwa lengo la kuchukua kombe la Muungano inshallah. Sisi ni mabingwa mara tano ya hili kombe, ni mabingwa mara nyingi, na tunakwenda kuongeza kombe lingine la sita. Tunaamini tunayo timu nzuri, tunayo technical bench nzuri, na inshallah tutakwenda kupata matokeo mazuri pale Pemba. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga wa Dar es Salaam ambao mtapenda kusafiri, timu yenu msiiache na unyonge bila nini. Njooni kwa wingi, mje kuisupport timu yetu. Kule pia apartment zipo, apartment zipo, mtakaa mtaenjoy. Japo kidogo Pemba tofauti na Unguja, kwa hiyo mje na akili zenu timamu.
Ni kweli Pemba hakunaga maneno mengi. Watu hawataki stori nyingi, sio kwaje, sio na nini. Kwa hiyo huenda mkaja kujipanga mkaunda familia. Kwa hiyo niwaombe sana mje kwa wingi jamani, timu yenu mje misupport, tutakuwa na burudani nyingi, na nimewaambia waandaaji wa mashindano, sisi kila baada ya mechi kesho yake tutakuwa tuna msondo pale, tutakuwa tuna jambo tunafanya kwa ajili ya kuihamasisha pia Pemba, watu waweze kufahamu sehemu mbalimbali za kutembelea, watu waweze kuifahamu Pemba pia kwa ukubwa wake. Yako matukio ambayo pia serikali ya Zanzibar imetuhusisha kama club, ikiwemo wiki ya afya ya Zanzibar. Unajua Zanzibar pia ni miongoni mwa kisiwa ambacho kitahodhi michuano hii ya CHAN na AFCON. Kwa lazima wageni wajue kwamba pia Zanzibar ina ukubwa wake, zipo hospitali kubwa ambazo unaweza kufikia pale na ukapata tiba. Kwa watu wasiwe na wasiwasi, na tukawaonyesha kupitia Yanga vivutio mbalimbali vya Zanzibar, lakini pia sehemu mbalimbali za huduma za afya ambazo zitapatikana Zanzibar. Kwa hiyo niwaombe hayo yote kuyafanikisha, hitaji wanachama wetu je kwa wingi tuweze kuyafanya pamoja. Naamini mkurugenzi wetu wa wanachama Ibrahim Samuel bado yuko hai na ana nguvu. Kwa hiyo itakapohitajika jukumu lake atalifanya. Wanachama wa Yanga tunakuwa kwa wingi Zanzibar na tunakwenda kuichangamsha hii michuano iwe na mvuto wa aina yake. Lakini pia tukija kwa wingi, maana yake siku ya tarehe 28 tutapata nafasi ya kuomba dua nyingine kwa pamoja kama wanayanga, kuiombea kheri dua timu yetu kwenda kwenye mchezo wa nusu fainali nafikiri. Kwa tarehe 28 tutakuwa na dua pia maalum Zanzibar ya kuombea Yanga na mchezo wa nusu fainali wa kombe la Muungano. Kwa wingi inshallah, asubuhi tutafanya dua pale Mzee Shabani kuiombea dua timu yetu nusu fainali ya kombe la Muungano tuweze kufanya vizuri na Mungu atusikie. Uzuri unajua tuliomba dua Manyara. Kwa dua Manyara Mwenyezi Mungu alituitikia. Ni vile tu offside nini vijana, lakini dua yetu ilienda. Kwa tunaamini pia tutakwenda kuomba dua nyingine Zanzibar, Yanga yetu ifanye vizuri.